Hii ni sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume iliyoandikwa na mtunzi Feti Lucas, na nikujuze tu kwamba huu ni msimu wa pili, msimu wa mwisho na ni episode ya mwisho vile vile sehemu ya 11. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita, sehemu ya 11 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo tuliona Juliana tayari alikuwa amejifungua watoto mapacha wa kike na wa kiume, na baba yao alikuwa ni Bwana Jacob, na kila mtu katika familia alikuwa anaelekea hospitali kwa ajili ya kumtazama. Wakati huo Lina yeye alikuwa amebakiza mwezi mmoja tu naye kujifungua. Karibu sana katika sehemu hii ya mwisho kabisa, tuimalizie simulizi yetu ya mapacha wa kiume. Basi zilipita siku mbili kule kwa Juliana akiwa bado tu hajaruhusiwa kurudi nyumbani, lakini siku ile ya tatu Juliana aliweza kuruhusiwa kurudi nyumbani. Jacob alikuwa anahitaji Juliana aende akahudumiwa nyumbani kwa mama yake. Tausi atakuwa pamoja naye kumsaidia kumpatia huduma pamoja na mama mkwe. Kwa hivyo kule kwa Juliana nyumba ilifungwa kabisa, maana sasa hapakuwa kabisa na mtu. Lina ndipo sasa akaenda kumuona mara baada ya kusikia Juliana alikuwa amesharuhusiwa kurudi nyumbani. Kweli alifurahia sana kumuona mwenzake alikuwa ameshapata watoto. Basi wakiwa chumbani wanazungumza Juliana pamoja na Lina, kuna maongezi yalikuwa yanaendelea tu. Jamani, hongera sana Juliana, watoto ni wazuri jamani. Asante sana Lina, lakini nawe sio siku nyingi utajifungua. Acha tu mwenzangu, hivi kuna shida sana kwenye kujifungua eh? Au ushaanza kuogopa sio Lina eh? Mwenzangu, yani lazima nitetereke. Si unajua tena ndio mara yangu ya kwanza kabisa kwenda kujifungua. Wala usiwe na wasiwasi kabisa, sawa? Ni kawaida tu, mbona maana sihitaji hata nikutia pressure bure. Sawa, kujifungua ni jambo la kawaida tu, lakini zidi tu kumwomba Mungu akusaidie ujifungue salama kabisa na kitakachozaliwa kiwe salama pia. Kweli kabisa, nimuombe tu Mungu jamani, maana alafu naona mimi kama watoto wamefuata kwa baba eh? Yaani kwa baba kabisa, lakini mimi sihitaji kabisa kutabiri jamani. Atakayeniletea Mungu ni huyo huyo tu, mimi kwangu nijifungue salama tu basi. Waliendelea tu kupiga stories hapa na pale wawili hawa, hatimaye masaa yalizidi kwenda mbele. Ilikuwa imeshafika usiku sasa. Lina pamoja na Jackson waliaga na kisha kuondoka. Wakiwa ndani ya gari kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Yaani Lina, kweli najikuta na mimi natamani kweli hiyo siku ya kujifungua ifike haraka jamani, na mimi niitwe baba. Nimemwona Jacob ana furaha kweli kweli kuitwa baba. Jamani, ushaanza mpenzi, lakini usijali, yule tayari ameshapata watoto. Na wewe muda wako ukifika utakuja kuitwa baba tu, wala usijali. Omba tu Mungu nijifungue salama na mtoto awe salama tu. Uko sahihi mke wangu, Mungu ajalie ujifungue salama. Hatimaye walifika Mbezi, na kwa Jackson kule nyumbani kwa mama yake akiwa chumbani na Juliana kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea pia. Kama naona vile walivyofanana na mimi baba yao. Haya, mimi sisemi kitu bwana. Lakini kwa mama yao naona wamefuata kitu kimoja tu, lakini vyote ni mimi hapa baba yao. Haya bwana, umeshinda wewe. Vilikuwa ni viutani tu vya hapa na pale. Mara alifika Tausi akiwa na chakula cha mzazi. Dada, nimekuletea chakula hiki hapa. Haya, asante sana mdogo wangu. Halafu ukienda sebuleni naomba nitie mama, sawa? Sawa. Tausi alitoka na kisha kwenda kumuita mama huyo, lakini kwenye simu ya Tausi meseji iliingia na alikuwa ni Daniel ambaye alikuwa amemtumia meseji ile. Tausi, vipi, naendeleaje? Naona leo uko kimya sana, ama ni bize? Mara baada ya kusoma meseji ile, Tausi ilibidi amjibu mpenzi wake Daniel. Jamani, yani naomba nisamee kweli Daniel. Dadangu Juliana amejifungua mtoto, kwa hivyo niko busy kweli na kazi. Halafu hata siko nyumbani, niko huko kwa mama yake na mpenzi wake. Basi sawa, haina shida, utampatia hongera zake basi. Mwambie nitakuja kesho kumuona. Aendelea basi na kazi. Sawa, nikilala basi nitakutafuta usiku tuzungumze. Kule kwa mama Jackson pamoja na Jacob, mara baada ya kuitwa na Juliana aliweza kufika. Unasemaje mkwe wangu tena? Huyu hakika naona kama ameshakojoa na analia kweli kweli. Inaonekana huyu hakika kafuata kwa babake, naye babake alikuwa ni mtukutu kweli utotoni. Yanaita nikisema nimnyonyeshe kakake, basi anaanza kujiliza tu yeye. Wakati huo tayari amekunyonya mpaka basi, lakini kakake ndio alikuwa hataki kabisa nimnyonyeshe.
Nikimweka tu chini nimchukue kaka yake Jackson, basi ataanza kulia, we anang'ang'ana ng'ang'ana, we nimchukue yeye. Yaani usumbufu mtupu yani. Mpaka sasa nampa marehemu baba yake ndio amshike niweze kumnyonyesha kaka yake Jackson. Lakini bila hivyo mwenzake anyonyi kabisa. Yaani niliteseka, lakini ndio hivyo, vijana wangu lazima niwajali na kuwathamini. Lakini mama, naomba kuuliza swali moja. Kwa hivyo sasa wale wazaa watoto wako wawili tu, Jackson pamoja na Jacobo, haukujali watoto wengine labda zaidi ya hawa? Nilishawahi kupata dada zao wa kwanza kabisa mara baada ya kuolewa tu na marehemu baba yao kabla sijawazaa Jackson pamoja na Jacobo. Tayari nilikuwa nina mimba ya kwanza na tukajaliwa wasichana wawili wa kike, walikuwa ni mapacha pia na wenye kufanana kila kitu. Lakini kwa bahati mbaya ile siku najifungua pacha mkubwa, siku hiyo hiyo pia akaaga dunia. Mungu alipanga hivyo tu, na ninamshukuru Mungu kwa kuweza kuniachia pacha mdogo aliyebaki. Huyo nakumbuka nilimlea kwa takriban wiki mbili tu hivyo, naye akaja kufariki dunia. Naona kuna matatizo alizaliwa nayo ikapelekea wao kutoishi duniani kwa muda mrefu. Niliumia sana kwa kweli, maana nilikuwa sina tena mtoto kabisa. Basi mara baada ya mazishi huyo mwanangu wa pili aliyebaki, tukaanza harakati za kutafuta mtoto mwingine. Kweli sikuamini kabisa kama ndani ya miaka miwili nitakosa mtoto. Sikuwa na dalili ya kubeba mimba kabisa wala ishara yoyote ya mimi kuonekana ni mjamzito. Nilitaabika kweli mpaka nikakata tamaa kabisa kwamba nitakuja kupata mtoto. Si unajua tena mume wangu kuwa na wenzake wanapata watoto na yeye habahatiki kupata mtoto eh? Kweli jambo hili lilikuwa linamuumiza sana, lakini mimi lazima niumie kwa sababu mimi naumia zaidi ya vile ambavyo anaumia yeye. Majumba, magari, makampuni na mali zote alikuwa anaona hazina thamani kabisa zaidi ya yeye kupata mtoto wa kuweza kumrithisha mali zote pindi yeye atakapofariki dunia. Nilimsihi sana tuwe tunakesha kumlilia Mungu, huenda tajibu kilio chetu. Ni kweli alikubali jambo hilo na tukawa tuache kumwomba Mungu usiku na mchana tujalie mtoto. Siku hiyo sasa sikuamini kabisa. Maana ni kama sikuamini. Nakumbuka siku hiyo nikiwa kazini sasa ofisini kwangu, mara kichefuchefu cha ghafla kikaanza kunijia. Mara kizunguzungu pale pale nikawa najiuliza hali hii mbona ghafla hivyo? Nikampigia simu baba yao na kumweleza. Yaani kumweleza tu vile ya kutaka hata kupoteza muda. Akaniambia tuelekee hospitali kujua tatizo ni nini. Mara baada ya daktari kunicheki ndio nikagundulika kwamba nina ujauzito wa hawa vijana wawili hawa. Nililia sana kwa furaha na huko nilikuwa namshukuru Mungu kwa kuweza kusikia kilio changu cha miaka miwili tangu niondokee na dada zao wale mapacha. Sasa Mungu alinifungulia kizazi na ndio hao mapacha mnaowaona wawili. Nikalea mimba yao mpaka kufika miezi 9 nikajifungua salama kabisa. Wanangu wakaendelea kukua mpaka leo. Mungu hakutaka tena kunichukulia watoto wangu, ndio hao Jackson pamoja na Jacob. Watoto wangu ninaowapenda mpaka dakika hii. Ninawadekeza mpaka leo, hata nikiwa wanagombana na kukosa maelewano. Kusema kweli nafsi yangu huwa inaumia sana. Pole sana mama. Na vipi sasa mara baada ya kubeba mimba ya hao wawili hukubeba tena mimba nyingine baadaye? Sasa siri nataka niwaambie tu, maana Jacob nawe sasa nataka nikwambie hii siri japo kaka yako hayupo kwa sasa. Nilipobeba mimba ya Jackson pamoja na we Jacob, kweli Mungu akaja kunipatia tena mtoto mwingine. Lakini sikupata mapacha. Nilimpata mmoja tu ambaye ni wa kike. Ila mtoto huyo sikubahatika kabisa kumlea mimi wala kumkuza mimi. Ukweli ni kwamba Jackson pamoja na Jacob walikuwa na mdogo wao wa kike. Mama, kwa hivyo sasa sisi tuna mdogo wetu wa kike, lakini mbona ulituficha miaka yote hiyo bila hata kutuambia ukweli? Nakumbuka mama uliwahi kutuambia kwamba mdogo wetu alifariki, lakini kumbe yuko hai mpaka leo. Nisameheni sana wanangu kwa kuwaficha jambo hilo kwa muda mrefu, lakini nilikuwa nahitaji iwe serious juu ya mtu yoyote ule. Mdogo wenu kuna mama mmoja nimemkabidhi na yeye ndiye anamlea mpaka leo. Siku ambayo najifungua mtoto wenu nakumbuka kulikuwa na mama mmoja kwa pembeni yangu na yeye alikuwa anajifungua. Kwa bahati mbaya sasa mtoto wake aliweza kupoteza maisha pale pale. Kweli mama yule alilia sana kwa kupoteza mtoto wake. Alilalamika kweli kweli. Mimi nikamfuata pale alipo na kisha kumsihi anyamaze, maana nilikuwa namuonea huruma sana yule mama. Akaanza kunieleza kwamba maisha yake yote hajawahi kabisa kubahatika kupata mtoto kabisa. Amekuwa akiteseka kweli kweli mpaka mume wake akawa anakasirika kwa kumfokea na kumtolea maneno ya kebehi, mara muite mgumba, mara muite tasa. Yaani maneno mabaya yote alikuwa anaitwa yeye. Jambo hilo la yeye kutopata mtoto liliweza kumkosesha amani kabisa miaka yote ndani ya ndoa yake. Mume wake huyu hakufikiria kabisa kwamba mtoto aliitwa na Mungu. Yeye hakuwa anatambua kabisa hilo. Akaanza kunisihi sana niweze kumpatia mtoto wangu aweze kumfanya mtoto wake, maana hata yeye pia alijifungua wa kike kama mimi.
Akaniomba sana niweze kumpatia mdogo wenu, atanipatia chochote ambacho mimi nilikuwa nahitaji, lakini mimi nimpatie tu mwanangu. Mimi sikuwa nahitaji kabisa chochote kutokea kwake, na nikamwambia endapo nitampa mdogo wenu basi naomba mlee na ampatie matunzo mazuri kama mwanae wa kumzaa kabisa. Alikubali hilo na hapo ndio akamchukua na kwenda kumlea. Yule mwanae ambaye alifariki ndio nikamfanya mwanangu mimi, na wote wakaja kwamba mtoto ambaye nimejifungua mimi ndio amefariki, lakini kumbe aliyefariki hakuwa ni mtoto wangu mimi. Nilifanya vile tu kwa huruma, japo damu haipotei, yule bado ni damu yangu. Sasa mama, baba naye kabla hajafa alikuwa anafahamu jambo hili? Alikuwa hajui mwanzo, maana nilimficha, lakini nikaja kumwambia ukweli siku moja, na alishamuona mtoto wake mara kadhaa pia. Vipi sasa yule mdogo wetu anajua kama wewe ni mama yake? Hapana, yeye hajui kabisa. Yeye anajua yule mama anaishi naye ndio mama yake. Mimi nikienda kuwasalimia ananiita tu anti basi. Na jina lake umempatia nani? Anaitwa Priska. Mama, kiukweli mimi nahitaji kwenda kumwona mdogo wangu Priska. Naomba kesho aweze kuja nyumbani tuweze kumwona mimi pamoja na Jackson. Haina shida kabisa mwanangu, nitazungumza na mama yake, atamleta hapa na atakuja hiyo kesho. Hatimaye sasa masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele kwa Jacob, naye leo anampatia Jackson ile habari kwamba kuna mdogo wao kesho anakuja. Jackson alishangaa kweli kweli kupata hizo habari, lakini akasema kesho atakuja kumwona huyo mdogo wao. Hatimaye muda sasa wa kulala ulifika na watu walielekea kulala. Asubuhi na mapema ilikuwa ni siku nyingine, Tausi aliamka na kisha kuanza usafi wa ndani, kuweka mazingira mazuri ya nyumba ile. Aliandaa na chai kwa ajili ya familia pia. Na mara baada ya hapo familia hiyo iliamka na kisha kuelekea kwenye meza ya kunywa chai. Tausi naye sasa mara baada ya kufika saa 5 asubuhi aliamua kuelekea sokoni kununua mahitaji ya kupika. Yule Priska mdogo wake na wakina Jackson pamoja na Jacob aliweza kufika maeneo ya nyumbani hapo kwa mama Jackson na Jacob. Alishuka kwenye taksi wakati ule Jacob alikuwa anafungua geti kwenda kumpokea mdogo wake. Haina shida, nitamlipa tu mimi huyo dereva, usijali. Jacob alifika pale na kisha kumpatia dereva huyo nauli na dereva huyo aliondoka. Samahani kaka, sijajua wewe ni nani. Jacob pale pale alimkumbatia mdogo wake kwa furaha kweli kweli. Kumbe ni binti hivyo mdogo wangu. Umekuwa kweli kweli yani. Mbona sikuelewi watu wanazungumzia kitu gani? Mimi ni mdogo wako? Usijali, nimemaanisha kwamba wewe ni kama mdogo wangu tu kwa sababu mama yangu unamuita auntie, si ndio? Na kwa hivyo ni mtoto wa auntie yangu ile rafiki yake na mama eh? Sijakujua jamani, samahani kaka eh? Wakiwa wanaendelea tu kuzungumza, ilifika gari maeneo hayo na alikuwa ni Jackson na Lina wakiwa wanafika nyumbani hapo pia. Jackson mara baada ya kumuona Jacob akashuka na kisha kumsalimia. Priska ile kuangalia anashangaa kuona kwamba mbona hao watu walikuwa wanafanana kila kitu. Mnafanana sana watoto wa anti yangu eh? Yaani sijui hata nani mkubwa nani mdogo. Usijali, huyu aliyekuja sasa hivi na gari ndo mkubwa. Na mimi hapa ndio mdogo. Huyu aliyekuja naye hapa ndo wifi yako huyo. Ni wifi yangu kumbe. Habari wifi? Nzuri tu, karibu sana. Wakati ule mama yao naye alikuwa anatoka ndani. Jamani, mbona sasa mnakaribishana nje tu, tuingieni ndani basi. Hai Priska, karibu sana eh? Asante anti. Basi waliingia ndani, lakini kwa Jacob alimstopisha Jackson asiingie, akamwambia kwamba alikuwa anahitaji wazungumze kidogo. Basi wote waliingia ndani na wakabaki Jackson pamoja na Jacob pale nje. Unajua Jackson, mimi najisikia vibaya sana kuona mdogo wetu hajui kabisa familia yake. Yaani hata hajui kama sisi ndio kaka zake. Hebu angalia, namuita mamake mzazi kabisa eti anti, hivi ni kweli kabisa? Mimi hili jambo linaniumiza sana ise. Lakini sasa Jacob, tambua kwamba makubaliano ya mama na rafiki yake walivyokubaliana, wanawezaje kuingilia? Lazima niingilie Jackson. Priska sio mtoto tena, ni mtu mzima na ana akili zake timamu sasa hivi. Mama na rafiki yake kwa nini waendelee kumficha mtu mwenye akili zake na anakaribia kwenda chuo? Ni jambo la kumweka wazi kabisa, kwani kuna shida gani hapo? Jackson, jaribu kunielewa, tambua kwamba tulikuwa hatujui kama tuna mdogo wetu miaka yote, na sisi tunatamani kuitwa kaka ama wewe utamani bro, lakini cha ajabu mdogo wetu hajui kabisa kama sisi ni kaka zake. Mimi naomba kabisa tumwambie ukweli, mimi na wewe, na mama asijue, yani kimya kimya tu, naamini atatuelewa, japo najua ni vigumu sana ya kuelewa haraka, lakini tumwambie ukweli kabisa. Sawa, uko sahihi Jacob, tutamwambia ukweli, lakini tumpatie moyo, najua ataumia sana. Na hatuwezi tu ndani sasa. Jacob pamoja na Jackson wakarudi tena ndani kuungana na wenzao.
Hatimaye chakula kiliandaliwa mezani na kila mtu alikula. Kweli ilikuwa ni furaha siku hiyo. Priska, hebu inuka mara moja unifuate, anahitaji kuonyesha kitu, alizungumza vile Jackson kumwambia vile Priska. Basi waliinuka kuelekea chumbani, wakati ule Jacob akiwa ameshafika pia. Jamani, mbona sasa mnanitia huko chumbani, kuna kitu gani? Priska, tunaomba tusikilize kwa makini sana. Wewe ni msichana mkubwa sana na unajielewa sasa hivi. Natumaini jambo hili utaweza kulikabili na utuambie uko tayari tukwambie hili jambo. Mimi niko tayari, niambieni tu kuna jambo gani? Sisi unavyotuona hapa ni kaka zako wa tumbo hili moja, ni kaka zako wa damu kabisa. Yaani tumbo moja, mama mmoja na baba mmoja. Nikamaanisha kwamba baba na mama wote, yule ambaye unamuita auntie yeye ni mama yako mzazi kabisa na sio auntie yako kama unavyodhani. Hatuna nia ambaye kukwambia hivi, lakini ni wajibu wako sisi kukwambia hivi. Wewe ni mdogo wetu Priska na sisi ni ndugu pamoja kabisa. Inawezekana vipi kwa hayo yote ambayo mnaniambia jamani, mbona kama mnanichanganya? Nyinyi ni kaka zangu na auntie ni mama yangu mzazi. Na yule ambaye ananilea kule nyumbani ni nani? Na mimi najua ni mama yangu. Kiukweli siwezi kabisa kuamini kama auntie ndio mama yangu mzazi. Kama nyinyi ni kaka zangu siwezi kabisa kuamini na siwezi kabisa. Mimi naona kama mnaniigizia tu. Muda ule machozi yalianza kumtoka Priska kwa kile ambacho alikuwa anaambiwa. Huu ndio ukweli wenyewe Priska, wewe ni familia yetu. Mama aliweza kukugawa kwa mtu mwingine ili kusudi kumlinda na ndoa yake. Kwa nini sasa ameshindwa kuniambia miaka yote ile mpaka nimekuwa ni mtu mkubwa kabisa hivi na ninajitambua? Kwa nini kila siku anakuja kule nyumbani na nikatambulishwa kabisa kwamba ni anti yangu wakati ni mama yangu mzazi? Kiukweli naumia sana, yani miaka yote ile nimeshindwa kabisa kuambiwa jambo hili kama mimi ni mtoto wake. Kwa nini lakini? Yote na kwa sababu hakutaka kabisa wewe ujue, maana ingeleta shida kwa rafiki yake. Kama mume wake angejua, angemwacha kabisa, na ndio maana wakaamua kukufisha hii siri. Hata sisi kaka zako tulikuwa hatujui kabisa mdogo wetu upo hai mpaka leo, ndio tumejua jana tu na sisi. Kiukweli maisha yenye furaha sana. Ile mama jinsi ambavyo ananipenda ni kama ni mtoto wake wa kunizaa kabisa, na kumbe sio mama yangu. Huyo baba ambaye ni mume wake naye ananipenda sana mimi kama ni mtoto wake. Leo ndio mnaniambia kwamba wale sio wazazi wangu kweli? Hapana, ni kiukweli ninawapenda sana tena sana, lakini mimi tayari naweza kusema nimeamini hicho ambacho mlichoniambia. Lakini mimi siwezi kuiacha ile familia na kuja huku. Wale tayari ni wazazi wangu na siwezi kabisa kuondoka pale. Lakini kusema kweli nimeumia sana, ila tu nimekubaliana na yote haya. Nyinyi ni kaka zangu kweli na nimewaamini. Priska alisogea pale waliposimama Jackson pamoja na Jacob na kuwakumbatia kwa furaha. Nimefurahi sana kujua kwamba nyinyi ni kaka zangu, lakini mimi siwezi kuwa katika hii familia. Bado naona kama yule mama aliyenilea ni kama mama yangu mzazi. Sijui hata malezi ya mama yetu mzazi yako vipi. Ninayajua malezi ya yule mama peke yake. Sio kama nafanya hivi labda sihitaji kabisa kukaa naye, hapana. Ni kwa sababu tunataka niendelee kumjali na kumthamini yule mama aliyenilea vizuri kutoka mdogo. Siwezi kumwambia kwamba kuanzia leo nachukua vitu vyangu na kwenda kwenye familia yangu. Siwezi kabisa kufanya hivyo. Nitamuumiza sana. Na kama unavyosema kwamba mama alifanya hivi kumsaidia, na alimwambia kwamba kama kinipata mimi basi hakikisha ananipatia matunzo mazuri. Nashukuru Mungu nayo matunzo anayopata vizuri tu. Tayari ahadi ameshaitimiza. Nawezaje sasa kuondoka pale na baba ambaye na mume wake kama kigundua hili naona atamchukia sana mke wake. Siwezi kuruhusu kabisa ile jambo litokee. Sasa wakiwa wanaendelea tu kuzungumza, kumbe mama Jackson pamoja na Jacob alikuwa mlangoni anasikiliza kila kitu. Akasikiliza kila kitu ambacho alikuwa anazungumza. Alifungua mlango na kisha kuingia ndani. Hilo liliwashangaza kweli kweli Jackson pamoja na Jacob mara baada ya mama yao kusikia kila kitu na kujua kwamba kumbe vijana wake walikuwa wameamua kuweka wazi kwa Priska. Priska mara baada ya kumwona mama huyo ambaye kila siku anamuita auntie na kumbe ndio mamake mzazi, akajikuta akiwa anamuita mama. Mama. Mama kusikia vile anaitwa mama alifurahia kweli kweli na kumkumbatia tu Priska. Nashukuru sana kwa kuweza kujua ukweli mwanangu. Nisamehe sana binti yangu, nilifanya hivi ili kusudi kumsaidia rafiki yangu na ndoa yake. Sikutaka ujue hili maana ungeumia sana. Nilikuwa najiuliza sana Jackson anakuchukua na kupeleka wapi. Nilipoona mmeingia chumbani nikaona niwafuate kusudi nisimame mlangoni kuweza kusikiliza mnaongea kitu gani. Nafsi yangu kwanza ikaniambia isije kuwa wanataka kukwambia ukweli.
Lakini nikaona acha tu akwambie ukweli. Ila Priska, mimi ni mama yako mzazi. Nilikuzaa mimi hapa, lakini sikukulea mimi. Maamuzi yako uliyoamua siwezi kukupinga binti yangu. Wewe kama umeshaamua kuendelea kukaa na ile familia, mimi sina shaka kabisa na hilo. Ikiwa yule mama niliweza kumwonea huruma na kukupatia wewe ili kuinusuru ndoa yake na machungu ya binti yake, kwa nini nisiendelee kuacha ahadi yetu iendelee? Yule ni kama mama yako tayari, na ndio aliyekulea kutokea mdogo, akakuvisha, akakukuza na kukupatia matunzo mazuri yote. Siwezi kusema labda pengine nimfuate na kumwambia kwamba muda wa kumpatia binti yangu maisha, kwa hivyo namtaka mwanangu nikamlee mwenyewe. Siwezi kufanya hivyo. Ni kweli ataumia sana na nitafanya ndoa yake iwe chungu. Naomba uendelee kumchukulia kama mamako mzazi wa kukuzaa kabisa. Umjali na kumthamini kama ni mama wa kukuzaa, na hata yule baba nimeshashuhudia mengi sana jinsi anavyokupenda na kukujali. Kama walivyokuambia kwamba yule mama Mungu alimpatia kizazi cha shida sana, na ndio maana thamani ya mama anaijua vizuri sana. Naomba endelea kuwachukulia kama wazazi wako tu. Maadamu wanakupenda na kukujali, basi na wewe pia wapende na kuwajali kama wazazi. Mimi nilishaona mengi sana, huwa nikija mfano kuwasalimia. Tangu akiwa mdogo niliona jinsi gani ambavyo wanakudekeza kweli kweli, wanakupenda. Moyoni mwangu nilikuwa nafurahia sana, nikaona kweli binti yangu nimemkabidhi kwenye mikono salama, na sio kama mama yako nilishindwa kabisa kukufanyia yale ambayo alikuwa anakufanyia, hapana. Lakini tu ni huruma ambayo nilikuwa nayo kwa yule mama na jinsi ambavyo alikuwa analalamika siku ile mtoto wake alipofariki dunia, iliweza kunikumbusha mbali sana. Siku najifungua mapacha wa kike na mmoja kupoteza maisha pale pale. Nilijihisi kama mimi ni vile hata dada yako pia aliyebaki naye hakukaa sana, alifariki. Nikakaa miaka miwili bila mtoto, na mara baada ya hapo Mungu akaja kunipatia hawa kaka zako. Yaani kizazi changu ilikuwa ni mapacha mapacha tu, lakini wewe tu ndio nilikuzaa mmoja. Huenda kukuzaa wewe ukiwa hauna pacha ni ishara ambayo Mungu alinionyesha. Alikuwa anataka nikikisha kuzaa wewe basi uweze kuchukuliwa na mama mwingine aweze kukulea. Lakini kama ningewazaa mapacha alafu mama yao akaja kuniomba nimpatie mtoto mmoja na mimi nibaki na mtoto mmoja, siri ingekuja kujulikana mapema sana. Lakini Mungu hakutaka hili jambo, ndilo maana akafanya mambo kwa wepesi kwa kunipatia wewe tu mmoja, ili kusudi nimsaidie na mwenzangu kuinusuru ndoa yake na kumpatia furaha pia. Lakini yote kwa yote, wewe utabaki kwa binti yangu mimi wa damu, na damu huwa haipotei kabisa. Hata uchungu wa mwana anaujua mzazi, na ndio maana kila kukicha sikuacha kuja kukuona binti yangu kule kule maisha yako yote, nikijitambulisha kama mimi ni anti yako. Lakini ukweli wote katika watoto niliozaa kwenye tumbo langu ni watano tu. Wale dada zenu waliofariki na kaka zako hao wawili pamoja na wewe hapa ambaye ni wa mwisho. Sikubahatika kukukuza ndio. Baba yako tayari alishafariki kwa kuumwa sana. Kwa hivyo wewe ni yatima kwa baba, ila ni furaha iliyoje kwa sababu tayari una baba mwingine ambaye anakupenda na kukujali sana. Mama huyo alizungumza maneno mengi kweli kweli yaliyokuwa na huzuni, na iliwafanya hata watoto wake wote watatu hapo kububujikwa na machozi, akiwemo Priska mwenyewe. Basi mara baada ya maongezi hayo walitoka chumbani humo na kisha kuelekea sebuleni walipokuwa Lina pamoja na Juliana pamoja na Tausi. Kwa Juliana na Lina wakajua tayari familia ilikuwa imeshaweka sawa jambo hilo, na Priska alikuwa ameshajua ukweli wote. Basi muda ulikuwa unazidi kwenda mbele na Priska aliamua kuaga kwa ajili ya kuondoka zake. Kwa Jackson aliona kwa kuwa walikuwa wanaondoka na Lina, basi wamchukue na Priska ili kusudi wamfikishe kule ambako alikuwa anaishi, na kisha wao waelekee Mbezi ambako alikuwa anaelekea. Na kweli kabisa mara baada ya kumfikisha Priska kwao, nao walielekea Mbezi ambako alikuwa anaishi. Mwezi mmoja ulipita kwa Lina, muda wake wa kujifungua uliwadia. Kwa hivyo Jackson alifanya kama ambavyo alikuwa amefanya Jacob kwa kumpeleka Lina hospitali kabla ya kesho ambapo atatakiwa kujifungua. Habari ziliwafikia kila mtu kwamba Lina alikuwa amepelekwa hospitali kwa ajili ya kujifungua. Kesho yake ilifika kwa Lina, muda huo akiwa wadini, uchungu sasa ukaanza kumjia. Madaktari mara baada ya kuona hali yake imezidi kuwa vile, wakamchukua na kisha kumpeleka chumba cha kujifungulia, na harakati za kutoa mtoto zilianza. Dada, sukuma kwa nguvu, jitahidi utumie nguvu nyingi mtoto aweze kutoka, alizungumza pale mmoja kati ya madokta ambao walikuwa wanamsaidia Lina kutoa mtoto. Lina alianza kuweka nguvu zake kama ambavyo alikuwa anaambiwa. Kelele ambazo alikuwa anapiga humo wodini Lina ilikuwa ni shida kweli kweli, lakini alikuwa anajitahidi vile vile tu mpaka mtoto aliweza kutoka na alifanikiwa kujifungua salama kabisa. Ameshatoka mtoto jamani, ni cha kiume, Alizungumza pale dokta mmoja, na huku alikuwa anamuinua yule mtoto ambaye alikuwa amejaa damu mwili wote. Jamani, naona kama mtoto mwingine anatoka, hebu tumsaidie kutoa. Dokta huyo alizungumza vile na huku alikuwa anasaidia kumtoa mtoto aliyekuwa amebaki. Na kumbe nao walikuwa ni mapacha pia, na kweli mtoto huyu aliweza kutoka, mtoto wa pili. Jamani, huyu mwingine ni wa kike, amejifungua pacha wa kiume na wa kike. Hongera sana dada jamani. Muda ule Lina nguvu zilikuwa zimemwisha kabisa na kupoteza fahamu. Jamani, huenda ni nguvu ambazo ametumia, lakini baada ya muda mfupi atarudisha fahamu tu. Dokta huyo aliwafahamisha vile wenzake. Wakati ule kule kwa Jackson akiwa njiani anaelekea hospitali. Mara baada ya mwendo mrefu aliweza kufika hospitali hapo kujua hali ya Lina ilikuwa inaendeleaje. Alikutana na dokta mmoja ambaye huyu alikuwa anafahamiana naye vizuri tu. Habari dokta. Salama tu Jackson, vipi? Najua umekuja kujua hali ya mwanamke wako eh? Lakini tunashukuru sana Mungu, mke wako amejifungua salama na umefanikiwa kupata watoto mapacha. Jackson mara baada ya kuambiwa vile sasa alishtuka kidogo. Amejifungua mapacha jinsia gani? Wa kiume na wa kike. Asante sana Mungu, kweli nashukuru sana. Dokta yule alimpatia hongera Jackson kwa kupata watoto wawili. Na vipi kuhusu hali ya mpenzi wangu, iko vipi? Mke wako bado hajarudisha fahamu, lakini mara baada ya muda mfupi nadhani fahamu zake zitarejea. Kwa hivyo amezimia dokta, anaweza kwenda kumuona sasa hivi? Haina shida, twende nikuongoze mpaka wodi ambako amelazwa. Basi waliongoza na Jackson pamoja na huyo dokta mpaka mlango wa wodi ile Lina ambako alikuwa amelazwa. Jackson yeye akaingia. Kufika alimkuta Lina akiwa kule kitandani amefumba macho tu. Alianza kusikia visauti vya watoto kwa pembeni. Walikuwa ni watoto wake mwenyewe ambao hawa walikuwa kwenye kitanda chao wamelazwa na walikuwa hawajalala. Basi kwa furaha aliyokuwa nayo Jackson aliwafuata watoto wale, aliwachumu kwenye vipaji vyao vya uso. Hatimaye na mimi sasa naenda kuitwa baba. Nawapenda sana watoto wangu, nawapenda sana. Alikuwa anazungumza vile tu Jackson akiwa anaendelea tu kuwasemesha watoto wake. Kwa Lina naye ndio alikuwa anarejesha fahamu zake. Kuangalia pembeni anamwona Jackson pale pale kwenye hodi hilo. Jackson umekuja, alizungumza vile Lina kumuita Jackson. Kwa Jackson naye mara baada ya kuona Lina alikuwa ameamka, alisogea pale ambapo alikuwa amelala na kumbusu paja lake la uso. Ulikuwa ni mwendo wa furaha tu. Na shaje kuja jamani kujua hali yako mpenzi na watoto pia. Nimefurahi kweli kweli kuweza kunizalia watoto wawili mapacha. Ni mapacha kumbe? Ndio Lina. Kwani ulikuwa hujui kama umejifunga mapacha? Mimi nilikuwa sijui kabisa. Wakati najifungua nguvu zangu zote zikaniishia kweli. Kwa hivyo hata sikutambua kabisa kinachoendelea na kitu gani zaidi ya kuzisikia kelele za madokta tu wakinisihi nisukume mtoto. Nashukuru Mungu kama ni mapacha. Ni wa kike ama wa kiume? Ni wa kike pamoja na wa kiume. Oh, kama Juliana alivyojifungua jamani. Unajua sisi kwetu hatujazaliwa mapacha kabisa. Mimi naona wamefuata kwenu nyinyi hapo. Hata Juliana naye kwao hawajazaliwa mapacha. Hii ni wazi kabisa kwamba wamefuata kwenu nyinyi ambao ni mapacha. Lakini ni njema sana hii. Mama nimezungumza naye na Jacob pia nimeshawaambia kwamba umejifungua tayari, wapo njiani wanakuja hospitali kukuangalia. Muda ule pia mama Jacob pamoja na Jacob walifika pale hospitali, na pia muda ule ule mama yake Lina pamoja na wifi yake ambaye huyu anaitwa Eliza walifika pale hospitali pia. Kwa Jacob mara baada ya kumuona mama yake Lina alimfahamu vizuri tu. Shikamoo mama, aliamkia vile Jacob kwa mama yake Lina. Marhaba kijana. Mama, mimi ndio yule kijana Jacob, nadhani utakuwa umenikumbuka pacha yake na Jackson. Ndio nimekukumbuka, najua mnafanana sana na kaka yako. Ndio maana hata anashindwa kuwatofautisha. Mimi ni Jacob mama, lakini huyu hapa ndio mama yetu, yani mama mkwe wake na mtoto wako. Na habari yako dada? Salama tu, naona umekuja kumwangalia Lina. Ndio mkwe wangu Jackson alimpigia simu Eliza na kumwambia kwamba Lina amejifungua. Ndio tukasema kwamba ni vyema tukaja kumuona. Sawa basi tuongozane kwa pamoja kuelekea wodini alipo. Kwa pamoja waliongozana kuelekea chumba alichopo Lina. Ni kweli walifika na kumkuta Lina alikuwa amejifungua mapacha, walimpongeza wote. Jamani, mbona vijana wangu wameamua kupandikiza mbegu ya mapacha kwa wakwe zangu jamani? Maana kama wamefuata kizazi chetu cha pacha eh? Ni utani na masihara ambao mama huyu, yani mama Jackson pamoja na Jacob aliyokuwa anazungumza na kuwafanya wote kucheka. Mama huyo kweli alikuwa ni mcheshi na alikuwa amefurahia kweli kweli.
Wewe bro, hongera sana bwana, nadhani Juliana naye anafurahi kweli kusikia Lina naye amejifungua mapacha kama yeye. Kweli bwana, nashukuru sana. Vipi Priska, umeshamwambia kwamba wifi yake akajifungua? Nimemwambia, lakini amesema kwamba atakuja baadaye kumuona, maana kuna sehemu ameenda. Lina bado yuko hospitali na kesho yupo, kwa hivyo asipopata muda wa kuja leo hata kesho atakuja pia, kwa sababu mgonjwa yupo. Hatimaye sasa masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele na kila mmoja aliaga na kuondoka zake. Muda wa kuona mzazi uliisha, kwa hivyo alitakiwa wote watoke, na hata Jackson naye aliona muage Lina. Sasa Lina, mimi ngoja kwanza niende, lakini saa 10:10 hivi nakuja kukuona, sawa? Sawa. Jackson mara baada ya kuzungumza vile aliondoka zake na yeye. Hatimaye zilipita siku mbili kwa Lina akiwa pale hospitali, na tayari Priska alikuwa ameshakuja na kumuona wifi yake. Siku hiyo ya tatu ndio siku ambayo Lina aliruhusiwa kurudi nyumbani. Jackson pamoja na mama yake Lina na mama Jackson walienda kumchukua Lina kwa ajili ya kwenda naye nyumbani. Lina alikuwa anatakiwa sasa akakae kwa mama mkwe, mama yake na Jackson. Hakupinga, alikubali kwenda kukaa kwa kina Jackson. Hatimaye sasa ilipita miezi 6 mbele, na kwa watoto wa Jackson walikuwa wamefikisha miezi 6, wa Jacob ambao hawa waliwapita mwezi mmoja na siku kadhaa, wao walikuwa mbele kwa sababu wao walizaliwa wa kwanza, halafu watoto wa Jackson wakaja kuzaliwa mwezi mmoja mbele. Majina ya watoto wa Jackson wa kiume alikuwa anaitwa Morris na wa kike aliitwa Morina, lakini kwa upande wa watoto wa Jacob wa kiume alikuwa anaitwa Junior na wa kike alikuwa anaitwa Joanita. Kwa sasa kila mtu alikuwa anaenda kuishi kwake, yani Jacob aliondoka nyumbani hapo kwa mama yake na kurudi ambako alikuwa anaishi wakiwa na dada wa kazi yule Tausi. Hata Jackson pia naye na Lina waliamua kuondoka zao mara baada ya kuona hali yake Lina ni nzuri na anaweza kuwahudumia watoto wake mwenyewe. Jackson pamoja na Jacob waliamua kufunga ndoa siku moja na wapenzi wao, na ndoa hiyo ilifanyika kanisani kwa mujibu wa dini yao ilivyokuwa inaruhusu. Siku hiyo Lina pamoja na mwenzake Juliana walipendeza kweli kweli. Utasema sio wale kabisa kina Lina ambao tumezoea kuwaona. Walivaa mashara yao yenye kupendeza kweli kweli. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwao. Hata kule kwa Jacob pia na Jackson waliamua kuvaa suti za maana. Hakika walipendeza sana, na hata nguo zao ambazo walikuwa wamevaa zilikuwa zinafanana kabisa. Muda wa kwenda kanisani ulifika. Kiukweli hakuna aliyekosa kuhudhuria harusi ya wapendanao hawa. Kwanza tukianza na wazazi wa pande zote mbili, akiwemo mama yao Jackson pamoja na Jacob. Mama yake Lina alifika kwenye harusi ya binti yake akiongozana na Eliza pamoja na kaka yake Samueli. Tukiacha hapo kwa Juliana, yule shangazi yake pamoja na mjomba wake waliweza kufika kwenye harusi hiyo. Upande wa Jackson na marafiki zake wakiwemo yule sekretari wake Angel, anakosaje sasa kufika? Alikuja pamoja na wafanyakazi wengine wanaofanya kazi kwenye kampuni ya Jackson. Kwa Jackson naye yule rafiki yake Steve alikuja akiwa na Lucy, maana kwa sasa walikuwa ni wapenzi wazuri tu na mapenzi yao yalikuwa moto moto kabisa. Baba yake na Lucy ambaye ni mkurugenzi naye hakuacha kuhudhuria sherehe ya Jacob na Juliana ambaye kwake aliona ni dada mchapakazi kwenye kazi yake. Hatujamsahau Tausi, yule dada wa kazi, naye hakukosa sherehe ya bosi wake Juliana. Aliamua kuja na mpenzi wake Danieli. Hakuna aliyeacha kuja katika harusi hiyo kusema kweli. Yule Frank aliyekuwa jela na sasa aliweza kusikia habari za kwamba Juliana alikuwa anaolewa. Hakuchukia zaidi ya kuwatakia mafanikio mema kwenye ndoa hiyo. Tulitaka kumsahau Priska jamani, yule kitinda mimba wa mama Jackson pamoja na Jacob. Naye hakukosa kuhudhuria kwenye harusi ya kaka zake. Hakika ilifana kweli kweli. Mara baada ya hapo ndoa ilifanyika vizuri kabisa kanisani, na mara baada ya hapo magari yaliongozana kuelekea ukumbini. Watu walikunywa, walikula na kucheza. Zawadi kwa upande wa Jackson pamoja na Jacob aliweza kupewa. Picha mbalimbali zilipigwa, na mara baada ya hapo ilipigwa picha ya watu wote waliokuwa wamehudhuria katika sherehe hiyo. Miaka 5 baadaye, huku maisha ya Jackson na Lina kule kulikuwa na maisha ya Jacob na Juliana yalikuwa yanaendelea kuwa nawili vizuri kabisa, hata watoto wao walikuwa wanazidi kukua. Juliana alibeba mimba nyingine na safari hii alipata mtoto mmoja. Hata kwa Lina naye alibeba mimba nyingine na kujifungua mtoto mmoja tu. Ilikuwa ni furaha sana katika maisha yao yote. Na ndiyo mwisho wa simulizi hii nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume. Mimi naitwa Felix.